Agizo la Rais William Ruto kwamba huduma za bandari ya nchi kavu ya Naivasha kurudishwa Mombasa limepokelewa vyema na wadau katika sekta hiyo huko kisiwani Mombasa. Mawakala wa mizigo wametaka agizo hilo kuanza kutekelezwa mara moja, wakisema ndio njia ya pekee itakayoleta ushindani kati ya reli ya SGR na usafirishaji wa mizigo kwa kutumia matrela. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, sasa tayari kuna pingamizi kutoka kwa wale wanaoishi huko Naivasha.
Rais William Ruto kuhusiana na kurejeshwa kwa huduma katika bandari ya Mombasa limezua msisimko na hisia mseto miongoni mwa wadau pamoja na wakazi kisiwani Mombasa. Wadau katika sekta ya uchukuzi na mawakala wa shehena wakisema hatua hiyo itafufua uchumi wa Mombasa.
Itafufua kwa sababu magari yatarudi barabarani, madereva watarudi barabarani, wale waliokuwa na magari wamepaki as transporters ambao wako most affected watarudi mabarabarani, mapetroli stations zitakuwa na biashara sasa. Ilikuwa wamepoteza asilimia 30 ya fuel business kwa sababu ya SGR. Watu wanaotengeza matrela wataanza kufaidika kama Bachu Industries.
We as the people of Mombasa, we are not saying that all operations to be brought back to Mombasa. What we are saying, let each and every person or importer be allowed to clear their cargo where they want. They should not be forced.
This is the freedom that the logistics industry has been yearning for. So we expect the government to begin the official communication with the relevant government agencies, especially the Kenya Port Authority.
Wanasema uchumi wa Mombasa umeathirika pakubwa. Kampuni zilizokuwepo zilifunganya virago Mombasa, ajira iliyokuwepo iliwatoka na hata kuathiri sekta nyingine zinazotegemea uchumi wa bandari.
You go along Moi Avenue and any other area where there are offices, you will find that the offices are empty. Even if you go to estates in Mombasa, you will find so many houses are vacant.
Hata hivyo, katika eneo la Suswa, Naivasha, kaunti ya Nakuru, agizo hili linaonekana kuwakata maini wakazi pamoja na viongozi, sasa wakimtaka rais kutafakari kwa mara nyingine, ikizingatiwa kuwa serikali iliwekeza mabilioni ya fedha kwenye bandari ya nchi kavu.
Ile pesa imetumika hii port kutengenezwa huku isitoke tena huku irudishwe Mai Mahiu huko Mombasa. Kurudishwa tena Mombasa, hiyo ni pesa mingi tutagharamika. Sasa mimi naonelea hiyo port wacha ikae huku Mai Mahiu. Hata wale watu walikuwa wameinvest huku Mai Mahiu, kuna mtu amejenga, sasa tena itabidi na yeye atafute kazi nyingine.
Kwa sasa itasubiriwa kuona utekelezaji wa agizo hilo pamoja na athari zake. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.